Jamani, nataka niwaambie dada, nyinyi wakina dada, nyinyi madada wazuri warembo, lakini kwa kuomba pesa mnawazidi hata walemavu. Wanakusema sana, badilika, badilika kwenye mtaa wenu, wanakusema sana, unaomba hela sana.
Mauzo Classic TV. Bana, leo ni siku nzuri ambayo tumeweza kupata nafasi au fursa ya kupiga story na comedian mkubwa hapa kambini. Kabla ya yote, tungehitaji tuweze kumfahamu kwa majina. Hali yako?
Ah, mi shwari wa afya kabisa, mambo yanasonga lakini hayasongi ugali.
Jambo jema sana. Hii ni Mauzo Classic TV, tungehitaji mtazamaji aweze kukufahamu kwa majina. Unaitwa nani?
Naitwa Samaki Echiba ama Echiba Samaki kwa majina kamili, na labda wasiojua majina mengine naitwa Kalamu Nyekundu, kalamu ya kusahisha, Bic Rouge, stylo de correction.
Una majina mengi sana. Kwa nini umejiita Echiba?
Ah, hiyo jina mama. Eti mama, atanisamea baba. Unajua mimi mama yangu alikwenda kliniki kule kwa sababu nilizaliwa Lugufu.
Ndio.
Aliangalia katika majina ya ukoo wangu akaona hamna hata jina nzuri. Kwa hiyo acha nipe tu hilo samaki yenye kuwa kwenye kizeo.
Kwa hiyo jina ambalo mama yako kachagua ni samaki iliyokuwa kwenye ndio maana ya Echiba. Okay, poa. Leo tumekutembelea, tumehitaji kuongea na wewe jambo moja au mambo mawili, yanaweza kafika hata matatu. Tungehitaji kufahamu safari yako ya comedian ulianza mwaka gani?
Safari ya comedy. Mwaka 2016 ndo nilianza sanaa kamili. Lakini nilisimama nikaja nikaanza rasmi kabisa mwaka 2019 mpaka hapo.
Kilichokupelekea kusimama kwanza ilikuwa ni shida, ilikuwa kitu gani?
Kwa sababu unajua maisha ya Kongo yalivyo, ukikosa support basi.
Ndio. Ah, kwa sanaa yako ulianzia Kongo?
Kwa sababu mimi nilianza sanaa Kongo. Mpaka tuliwahi kufikia hatua mimi na Jackson tunapigisha zoezi ya serious. Kwa maana mimi nilianza na serious.
Na mpaka sasa hivi upo kwenye kundi gani?
Mpaka sasa mimi sina kundi.
Ndio.
Niko peke yangu kama mimi tu.
Unafanya kazi peke yako? Mpaka sasa hivi kama una kumbukumbu au kama unaweza kukumbuka, kuna kazi ngapi ambazo umefanya za kwako bila kushirikishwa?
Za kwangu peke yangu?
Ndio.
Ambazo story nimetunga mimi, kila kitu cha kwangu.
Ndio.
Na story mbili tu. Kuna Mchina Mweusi, yani mshahara wa zamu.
Ndio.
Kuna isiyo riski hailiki.
Hizo ndo story zako ambazo umetunga mwenyewe, kazi zako binafsi.
Na nyingine moja labda sijawapa.
Ndio.
Na nyingine inaitwa Yako Wapi.
Nyingine inaitwa
Ndio yangu ya kwanza, yani mimi kufika kambini Nyarugusu ndio ilikuwa movie yangu ya kwanza. Ila niliposti kwenye akaunti yangu, lakini ndio vile simu yangu ilikuwa haina akili nzuri, ndio hivyo nikaiuza kwa ajili ya magonjwa ya mama, lakini ilikuwepo mle, nilikuwa ndo nimeposti episode ya kwanza. Kwa hiyo kila kitu changu kikawa kimepotea.
Tumezoea sana kukuona ukiwa unafanya kazi na Gatuso Anyanga. Sijui inakuwaje, mlikuwepo kwenye kundi moja kabla au?
Ile tulikuwa tunafanya ni mabesti. Yaani tulikuwa tunafanya bwana wewe kama wasanii tu.
Ndio.
Tunafanya wakati anataka tufanye TikTok tunafanya.
Ndio.
Kwa mwanangu ni Blaze kwenye TikTok, naenda na Blaze. Haya bwana tufanye movie, tunafanya kwa sababu ya ubesti, urafiki.
Ndio.
Lakini sio kwamba tulikuwa kundi moja. Tulikuwa tu tumesikilizana, tulikuwa tunafanya tu mambo ya kwetu peke yetu.
Ina maana kazi zenu mlikuwa mnafanya kama best tu.
Tulikuwa tunafanya kama rafiki.
Aha. Okay, poa, ningehitaji kufahamu vipi kuhusiana na riski. Kuna kipato kidogo mnachokipata kutokana na kazi hizo mnazozifanya?
Tukifanya kazi ya mtu labda, lakini hizi za kwetu kama tulikuwa tunashirikiana kufanya kazi, tulikuwa tunafanya kwa nguvu zetu.
Ndio.
Na mtu akituita location, tunachangia hela yetu nusu nusu, tunakula location.
Ndio.
Yaani tukilipwa huko tunakuja tunafanya vya kwetu. Lakini mpaka sasa ile account bado nafikiri haijaanza kulipa.
Ndio.
Kwa sababu tulikuwa tunafanya kwa ile ya Gatuso.
Vipi, unafikiria kuendelea kufanya kazi peke yako kama ulivyo au unafikiria kuwa kwenye kundi?
Mzee, kukaa kwenye vikundi hapo mimi nahisi kipengele.
Ndio.
Labda nipate mtu wa yani meneja yule wa kusema kwamba bana mimi nakutaka wewe.
Ndio.
Wewe nakutaka wewe niishi na wewe. Yani ndo yani nimwaminie mtu mmoja ambaye ni tajiri.
Ndio.
Lakini kwa sababu ya wasanii
Kwa haja yako wewe unataka upate management.
Nikimaanisha hivyo.
Kwa hiyo toka ulivyoanza kazi hii hujawahi kuwa na manager ambaye ni wa kwako kabisa ukafanya naye kazi?
Sasa hivi kidogo ndo Naanza kuona mwanga wa kupata management.
Ndio.
Kwa sababu kuna tajiri wangu mmoja ambaye ni meneja wa Mali TV.
Ndio.
Kidogo ndo naona anaanza kunifariji kidogo.
Umesema kuna meneja ambaye anakuhitaji. Vipi, umeshaongea naye au kuna mazungumzo yoyote ambayo tayari yameshafanyika?
Tayari na movie ya Mchina Mweusi ambayo inaitwa Mshahara wa Dhambi imeruka kwenye chaneli yake. Kwa hiyo tayari kule mshikaji ashaniaminisha kitu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi sasa hivi ndo naanza kuona mwanga kuona na management, kwa sababu toka nianze sanaa, kwa tunafanya sanaa kibabe tu kwa nguvu zetu pekee.
Ndio. Na ningeomba tuibie siri kidogo, hebu tuambie kidogo. Kabla ya kupeperusha video yako kwenye chaneli yake, kuna makubaliano yoyote au kuna chochote kile ambacho amekupa?
Amenipa kitu cha kuingia location. Amenipa kitu cha kuingia location, tukaingia location tukamaliza, na naamini kwamba anachokipanga yeye, malengo yake ni kwamba mimi niende mbali.
Ndio. Ndio.
Naamini kwamba Mungu wangu awe pamoja na yeye kwa ile mipango yake.
Ndio.
Basi Mungu ambless sana, kwa sababu ndoto zake ndio ndoto zangu.
Okay, poa. Tofauti na wewe meneja, wanaweza kupatikana mameneja wengine vipi? Unasemaje? Unaweza kufanya nao kazi au?
Mbona hicho kipengele? Kama anakuja mtu nimfanyie kitu. Kama anakuja bana, mimi nataka unitungie stories, sijui ananipa kazi, naweza nikafanya. Si mimi ni msanii.
Kuna mtu mfano mtu anahitaji kabisa ndo awe meneja wako, mfanye kazi huo chini ya kazi yake, huo chini ya himaya yake. Unasemaje kuhusu hilo? Kwa sababu umetuambia kuna mtu mmoja mmeshaongea naye, vipi akitokea mwingine ambaye labda atahitaji naye mfanye kazi?
Natakiwa nijue kwanza huyu mmoja ana malengo gani na mimi.
Ndio.
Kwa sababu labda tunaweza tukaishia kwenye hii project moja, nikasema kwamba akajikuta kwamba bana mimi nilikuwa nakuja tu nifanye kazi na Ichiba.
Ndio.
Nijitokee zangu, nijiende zangu. Yaani ndoto zake ametimiza. Lakini naweza nikasema kwamba mimi ni mtu ambaye naomba support kila muda.
Ndio.
Mimi nilisota sana.
Ndio.
Kwa hiyo bado naomba support. Naomba mtu atakaye, yani yule ambaye atasema kwamba bwana, mimi nataka mimi ndo niwe tajiri wako.
Ndio.
Tunafanya kazi, tunafanya kazi, tunafanya kazi.
Ndio. Okay, poa, ningehitaji kujua au mashabiki zako waweze kujua we kipi hasa kilichokuvutia au kukushawishi mpaka ukahitaji kufanya comedy?
Yaani kilichonivutia mimi nifanye comedy?
Ndio.
Cha kwanza mimi ni mtu ambaye nilijifunza sanaa muda mrefu.
Ndio.
Nikaja nikaona kwenye sanaa ambayo mimi naifanya mimi ya serious ni kwamba inachelewa sana mtu kutoka.
Ndio.
Yaani ukifanya serious sana ni ngumu wewe kuwahi kutoka.
Ndio.
Nikasema hamna, ngoja mimi nijikite kwenye comedy. Kwa sababu nilikuwa nikifanya zoezi unajikuta yani vingi nilivyokuwa navifanya mimi vilikuwa vya kuchekesha. Kwa hiyo ndo nikaona hamna, hii ni yangu hii hapa.
Kwa hiyo katika kufanya harakati zako za kuchekesha ukaona fani yako ni kuchekesha, kwa kuwa ndio kitu ambacho mashabiki walikiappreciate sana, si eti?
Hata nikifanya, kwa sababu hapa kuna movie nataka nitoe inaitwa Mali. Mtaangalia tu muda.
Ndio.
Yaani serious inakuwa ni ndogo sana kwangu. Yaani kila muda naonaga tu nifanye mitumbo yani.
Kitu mitumbo ndo kawaida kwako.
Yaani mimi siwezi kaa bila kuchekesha mtu.
Kweli?
Siwezi.
Ulisema story yako ya kwanza kuandika ulipoanza safari yako hii ya sanaa iliitwaje story?
Ilikuwa inaitwa Yako Wapi.
Yako Wapi? Kwa nini uliandika story Yako Wapi?
Yako Wapi, yani mapenzi yako wapi? Yani mapenzi kama yale ambayo niliyatengeneza mimi. Yako wapi? Je, yanapatikana wapi? Kwa sababu ni story fulani hivi nilifikiria tu kipindi nakuja humu, kuna mshikaji wangu mke wake aliendaga Marekani.
Ndio.
Sasa ule mshikaji mke wake akawa anamzingua zingua, kuna feeling fulani ilinijia tu.
Ndio.
Nikaamua niandike ile story.
Kwa hiyo story yako ilitokana na matatizo ambayo rafiki yako aliyapata kwenye mahusiano yake.
Alipitia Chuba Bondo.
Kwa hiyo ilikuwaje? Kwa nini? Tupe story kidogo. Ilikuwaje kwa rafiki yako? Alifanyeje na ikawaje mpaka ukapata hizo feeling?
Na ripoti zilikuwa nyingi sana. Yani kidogo ripoti kidogo, nikasema mwanangu amesumbuliwa na mapenzi.
Ripoti hizo zilikuwa za nini? Ripoti gani?
Hamna, huyo nitoboe ngoma hapa mbele ya mashabiki hao la. Anaweza kaikata akaweka TikTok. Wauni hawa jamaa.
Kwako mtazamaji wa Mahuzo Classic TV, tupo naye Echiba LM, Echiba LM nini?
Echiba Yesu.
Echiba Yesu, hilo ni jina lake. Huyu ni comedian mkubwa hapa kambini na tumeweza kupata nafasi leo ya kupiga naye story moja mbili tatu, na nafikiri tunayoyaongea ndo kama hayo hapo, unaweza kutusikiliza. Na ningehitaji labda utuambie au kama neno ambalo unaweza kuwa nalo kwa mashabiki wako wanaoweza kukutazama kwa muda huu, wapenzi wa comedy, unaweza kuambia nini mpaka sasa?
Mimi naweza nikasema kwamba Mimi nawapenda sana.
Ndio.
Na ndo siku zote nasemaga sisi bila wao sio kitu.
Ndio.
Nawapenda sana kwa zile kazi ambazo tunazifanya sisi wanazipokea sana.
Ndio.
Ila nataka niwaambie kwamba kuna project inakuja hiyo ambayo tayari ipo kwenye Mali TV, naomba tusapotiane.
Ndio.
Tusapotiane kwa sababu kile ninachokifanya wananiwezesha wao.
Ndio.
Na Mungu awasaidie sana. Pia katika hii channel yetu ya Mauzo TV wasisahau kusubscribe, kushare na kulike na kucomment.
Ndio.
Pia nataka niwakumbushe kwamba mpwa wangu Nyagomani alifika Wasafi Media kule Wasafi TV. Na alienda kuwadanganya Watanzania kwamba yeye sio mkimbizi.
Kwa hiyo Nyago mpo wako?
Ah, mpwa wangu, kwa sababu kutoka mama yake kisha mimi. Kwa hilo aliwapiga sana wale watangazaji na wakati ngoma iko wazi.
Ndio.
My nationality is Congolese. I'm refugee from Tanzania. Sasa anakataaje kuwa mkimbizi?
Kwa hiyo Nyago alikataa, Nyago alikataa kwamba yeye sio mkimbizi.
Wakati ngoma inajieleza. Alikataa. Sasa anakataa kabisa kwenye media kwamba mimi sio mkimbizi. Kwa sababu mimi nina ndoo ya Tanzania. Oh, sijui na nini. Mama yangu na babangu ndio wakimbizi ila mimi sio mkimbizi. Hebu tuambie ngoma kwa nini uliandika vile? Yaani anadanganya wale watu wazima kwamba yeye sio mkimbizi wakati ngoma yake yenyewe inajieleza kwamba huyu ni yani nationality yake ni ya Kongo lakini yeye ni mkimbizi wa Tanzania. Alitudanganya sana.
Kwa hiyo hicho kitu kawadanganya Watanzania.
Ametudanganya sana. Sema ule mpo wangu akija Dar es Salaam nina challenge yake ya bure yeye na Chino wa Manyani wa Manyani wa Manani.
Anaitwa Chino Chino.
Hiyo ya vipi? Chino wa nyama wa mana.
Hivyo hivyo.
Sema bwana.
Chino Chino wa?
Wanamani.
Aha.
Sawa, kwa hiyo mimi nina challenge yake ya bure kufanya kama kazi yake nimeipenda.
Ndio.
Ule ni kijana anapambana sana. Yaani ukiangalia tafsiria yetu ya sisi wasanii wote wa mkoa wa Kigoma au kambini Nyarugusu.
Ndio.
Unajikuta kwamba msanii namba moja ni Nyagomani.
Ndio.
Yaani sio kwetu sisi wa comedian tu. Yaani mpaka kwenye wanamuziki wapi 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 unajikuta mtu mmoja kama Nyagomani.
Kwa hiyo umemkubali Nyago?
Ah, mimi namkubali sana. Si mpo wangu nitafanyaje, nitamwangusha.
Kwa hiyo umemkubali kwa kuwa wako au umemkubali kwa kazi anazozifanya?
Ila Alituangusha.
Alituangushaje?
Kwenda kuandika, kwenda kuwaambia Watanzania. Yaani mimi najiuliza kale kama mtu kafupi. Anaweza danganya ule umati wa wale wote watu kwamba yeye sio mkimbizi. Yaani hicho ndio kinaniumiza tu kichwa.
Hicho ndio kitu kinakuumiza.
Basi. Ila nina zawadi yake ya challenge ya bure.
Wataka kumfanyia challenge.
Nataka ni si umeona hata kwenye akaunti yake maposti ile Instagram nilidanganya wimbo wake pale akaniposti. Sasa hivi ana K kama K ngapi, kama 20 na ngapi kwenye challenge yangu.
Kwa hiyo ile challenge yako imempush.
Nataka nimpe nyingine ya yeye na Chino wa Manyani.
Aha. Chino wa
Wanama wamana wanama wamana.
Chino Chino
Unajua Kiingereza. Hiyo jina ni la Kiingereza ni la nini?
Mimi hata sijui, hebu niambie Chino wa
Wanyama wanyama. Chino wanyama.
Kwako mtazamaji wa Mauzo Classic TV tulikuwa naye Chiba comedian mkubwa hapa kambini, na unaona mambo yake hawezi kuyaacha kabisa. Mpaka hapo niseme sina la ziada. Siku nyingine tukiweza kupata nafasi bado tutapiga naye story. Ulikuwa nami mtangazaji wako Fabrice, nyuma kamera niko na J Modo. Mpaka siku nyingine tukipata nafasi.